Mpenzi msikilizaji, nakukaribisha tena ili uweze kusikiliza simulizi hii ya Umaarufu Uliniponza sehemu ya 11. Nio, tuondoke. Mama Mauvi alinifuata nilipokuwa na kunishika mkono. Machozi ambayo sikuyasikia yalikuwa tayari yashaloanisha kifua changu bila mimi mwenyewe kujielewa. Mama Mauvi, ni kitu gani hiki kinachoendelea? Mbona sielewi eh? Nilimuuliza Mama Mauvi nikiwa na maumivu makali moyoni mwangu. Naomba twende kwanza, tutoke mahali hapa ili mama yako awe salama. Hapana Mama Mauvi, niambie tu. Hivi babangu yuko wapi? Nahitaji kumuona na yeye. Au ndo ashakuwa house boy? Niambie, anafanyia kazi nyumba ipi nikamuone na yeye ili moyo wangu uridhike. Niliongea huku fundo la huzuni limenikaba kooni mithili ya mtu mwenye hasira ya kuua. Nio, twende kwanza nyumbani. Sikutaka kuwa mbishi, ilinibidi nikubali. Tukarudi kwa Mama Mauvi. Nilipofika nilianza kumuuliza maswali. Unaweza ukaniambia kilichotokea na kinachoendelea kwa wakati huu ni nini hasa? Sikiliza Nio, mimi sina nafasi ya kukuambia chochote, ila nitakupatia msaada ambao utafanikisha wewe kujua kila kitu. Msaada gani huo? We niachie namba yako alafu nitakutafuta nikwambie. Ah, sawa. Ilibidi nikubali. Niliondoka kwa Mama Mauvi na vitu vyote nilivyonunua ilibidi nimkabidhi yeye. Nilirudi nyumbani nikiwa mchovu sana, tena nikiwa hoi sitamaniki. Ili kuondoa uchovu, nilioga kisha nikajitupia kitandani. Usingizi mzito ulinipokea mithili ya mama aliyempokea mwanawe. Zilipita siku tatu nikiwa sina raha, kwani kila nilipokumbuka hali niliyomkuta nayo mama niliumia sana, hali iliyonipelekea kuwa mchovu kila siku. Siku hiyo nikiwa najaribisha baadhi ya nguo nilizopanga kwenda nazo Kilimanjaro, Mama Mauvi alinipigia simu na kunitaka niende kwake haraka. Sikutaka hata kupoteza sekunde. Nilihisi nikienda na gari nitachelewa. Hivyo nilimuita boda ambaye huwa ananipeleka safari zangu za ghafla na haraka. Ndani ya robo saa tu nilikuwa nishafika kwa Mama Mauvi. Safari ambayo kwa gari ingenichukua nusu saa au dakika 45. Nilimkuta mama yangu yupo kwa Mama Mauvi. Mama Mauvi, hivi ndo umeniitia huu upuuzi hapa? Mama alimuuliza Mama Mauvi. Mama Nio, punguza hasira eh? Hebu ongea na mtoto. Ana maswali mengi sana, anahitaji kupata majibu kutoka kwako. Miaka yote alikuwa wapi na asije kuuliza? Leo ndo amekumbuka kama ana wazazi?
Mama Nio, mtoto akinyea mkono huukati, unauosha na maisha yanasonga kama kawaida. Mi niko jikoni, mboga zangu zitaungua. Mama Mauvi aliongea na kutupisha mimi na mama yangu. Ehe, unasemaje? Mama aliniuliza mara baada tu ya Mama Mauvi kuondoka. Shikamoo mama. Kwa hiyo hicho ndo kilichokuleta hapa eh? Huko unapokaa hakuna watu wazima kuamkia eh? Hapana mama, nisamehe. Kwa lipi? Sijaja kuwaona muda mrefu. Kwa hiyo sikufanya kusudi, ni kwamba nilianza tena kusoma, alafu nilikuwa nakaa huko huko na walikuwa hawaruhusu mtu kutoka. Ulinzi ulikuwa mkali sana. Aha, ndo huko mlikuwa mnakaa uchi wa mnyama na kucheza video za ngono. Ndo shule ilikuwa inafundisha hivyo eh? Kuwatia aibu wazazi mitaani mpaka unaonekana mama na baba mtoto wote kazi yenu ni moja. Hapana mama, yule si mimi, ila walinifanyia fitina tu. Kwa hiyo hata macho yangu yalinifanyia fitina juu ya mwanangu niliyemnya mwenyewe, tena kwa kisu kikali, nikamlea eh? Namjua mwili wake fika, hata akizeeka akachanganywa na wazee wengine bado nitamtambua tu. Leo hii ananiambia hata mimi siujui mwili wake, ni fitna. Hapana mama, naomba unisamehe, ni bahati mbaya tu. Niliongea huku tayari nishapiga magoti kuomba msamaha, huku machozi yakinitiririka. Mama yangu alianza kuelewa elewa. Mama, baba yuko wapi? Nilichomeka hilo swali. Inuka twende nikupeleke alipo, sio mbali. Niliinuka kwa shauku kubwa ya kumwona baba yangu, huku moyoni nina furaha sana. Alinipeleka njia ambayo sikuwahi kupita. Ilikuwa na majani mengi na mbele sikuona dalili ya kuwepo nyumba yoyote, ila sikujali. Lengo lilikuwa ni kumwona baba yangu. Kwa mbele kidogo niliona makaburi. Bado sikujali, nilihisi ni njia tu. Huyo hapo amelala. Amelala katika nyumba yake ya milele. Mama alinionyesha moja ya kaburi lililoonekana kutokuwa na muda mrefu tokea lifukiwe. Nilishindwa hata niongee nini wala niulize nini, maana jibu lilikuwa mbele yangu. Baba yangu mzazi alishafariki na kuzikwa. Sikuwa na habari yoyote. Roho yangu iliniuma sana. Nililia na kujigaragaza kama mtoto huku nikimuita baba yangu. Mama aliniacha nilie mpaka hamu yangu iishe. Nililia sana. Nilipata uchungu ambao sikuwahi kuupata hata siku moja. Nilihisi uchungu sana kupita maelezo. Baba, nisamehe mimi baba. Nilijilaumu sana. Nikajiona mimi ndiye mwenye makosa. Nililia mpaka machozi yakaacha kutoka. Na mama nilimuona akiwa ameloana. Kumbe alikuwa akilia, lakini hakutoa sauti. Haya, twende sasa mwanangu. Mama, baba amekufa kwa ajili yangu, si ndio eh?
Hapana mwanangu, ni mapenzi ya Mungu tu, usijilaumu, inatosha mwanangu, sawa? Sasa kama sio mimi ni nani? Au alikufa kwa nini? Inuka twende nyumbani, nitakuelezea kila kitu. Haya, inuka mama yangu, inuka. Mama aliongea huku akiniinua. Niliinuka na kuondoka na mama yangu aliyenishikilia muda wote hadi tukafika nyumbani. Ni hivi mwanangu, mama alianza kunihadithia. Baba yako alianza biashara za kusafiri na magari makubwa. Walikuwa wanapeleka mizigo mikoani na kurudi. Walikuwa wanafanya hivyo kila mara. Sasa siku moja wakiwa wamepumzika katika kituo kimoja ndani ya mkoa fulani, waliona gazeti na picha yako. Wakachukua na kuanza kusoma. Habari zilizokuwemo ziliwasikitisha baadhi ya watu, na wengine wakawa na kusema vibaya bila kujua kuwa wewe ni mwanawe. Nasikia walikutukana sana mpaka wengine wakasema wanatafuta pesa ili wakupate. Baba yako kama mzazi aliumia sana, akashindwa kuzizuia hisia zake, na hapo ndipo ugomvi ulipoanzia. Mwisho wakaanza kuchomana visu. Bahati mbaya baba yako kikampata cha tumbo na yule mwenzie cha mbavu. Sasa walipuuzia wakampa tu huduma ya kwanza, basi akajiona yuko sawa, wakaendelea na safari. Kumbe kidonda kilizidi kujichimba ndani kwa ndani bila kujua. Waliendelea na safari zao mpaka wakamaliza, kisha wakarudi. Baada ya siku alianza kuumwa. Nikamwambia aende hospitali, akapuuzia na kujifanya yeye kidume. Aliendelea hivyo mpaka akazidiwa. Ndipo tukampeleka hospitali. Kumfikisha hospitali, daktari alisema anahitaji matibabu ya kina sana na pesa ilikuwa ni kubwa. Kwa wakati huo hatukuwa nayo. Ilibidi tuuze kila kitu mpaka nguo zetu zote ili mradi baba yako apone. Tulikutafuta sana lakini hukupatikana kwa simu. Nilienda mpaka kwa rafiki yako yule Viki. Baba yako alinielekeza. Nilienda kumuuliza kama anaweza kujua ulipo, lakini hakuwa akifahamu. Basi nilipitisha michango mtaani, pia nikawa najitahidi kuomba watu. Pesa ilipatikana muda ushaenda sana, na madaktari walikataa kumtibu bila pesa. Basi tulimwachia Mungu. Baadaye madaktari walinishauri nimrudishe nyumbani, tusubiri miujiza ya Mungu. Ndani kila kitu nilikuwa nishauza, hakuna hata mkeka wa kulalia. Nilimtandikia vitenge vilivyobaki, akalalia nami nikalala chini. Mwenye nyumba naye alianza kudai kodi yake bila kujali hali tuliyokuwa nayo. Basi nikawa namwacha baba yako mchana, naenda kugonga kokoto, napata hata ya kula kidogo. Majirani walipunguza kuleta msaada na wengine wakakata mguu kuja hapa. Labda mama Mauvi tu ndo nilishirikiana naye kwa kila hali, ingawa mumewe alikuwa hataki.
Ila mama wa watu hakuacha kabisa kunisaidia. Basi siku moja asubuhi niliamka na kumwamsha baba yako ili nimuage, lakini alikuwa wa baridi sana. Kumbe alikuwa ashaaga dunia muda mrefu. Ila sikushtuka wala kusikitika sana, kwani nilikuwa nishamuuguza muda mrefu, ingawa sikuwahi kuwaza kuwa atafariki. Niliamini siku zote atapona na tutafurahi tena wote. Pia maneno yake aliyoniambia kila siku yalinitia moyo sana. Ndiyo maana kila siku bado nahisi niko naye, na ndiyo sababu sikulaumu wewe kwa chochote kilichotokea. Mara nyingi alipenda kuniambia mimi ni mzuri na alinipenda sana. Na pia alinisisitiza nisikuchukie, nikupende siku zote hata ufanyeje, kwani wewe ndo faraja yangu iliyobaki. Watu waliojitokeza kumzika ni wachache sana, huku wengine wakimtenga, kwani alikuwa hajulikani kanisani wala msikitini. Baada ya mazishi kuisha, mwenye nyumba alinitaka niondoke katika nyumba yake. Niliondoka. Mwanzoni nilikuwa nalala popote, ila baadaye Mama Mauvi alinionea huruma na kunikaribisha kwake. Ingawa mume wake hakutaka, lakini alilazimisha nikawa naishi pale. Baadaye ndo nikaanza kutafuta vibarua, nikapata kazi ya ndani kwa mama mmoja hapo. Huyo mama alikuwa mkarimu sana. Alinipenda kama mdogo wake. Alikuwa na watoto wawili wadogo. Ila baada ya muda alianza kuugua kansa iliyomtesa muda mrefu sana. Hatimaye naye alifariki. Ndugu zake waliwachukua watoto na kuuza nyumba na kila kilichokuwemo. Niliomba hifadhi tena kwa Mama Mauvi, huku nikitafuta kazi kwingine. Hatimaye nilipata pale uliponikuta. Japokuwa maisha ni magumu, kwani tajiri yangu ni mkorofi sana, ila navumilia tu ili maisha yaende. Nilisikitika sana na kuendelea kulia, hasa nilipogundua baba yangu amekufa na chanzo kikiwa ni mimi. Mama, sina maneno mazuri ya kukuambia ambayo yatarudisha furaha yako. Naomba unisamehe sana mama yangu. Nilimwambia mama nikiwa nimemkumbatia. Mama kama kawaida yake na upole aliokuwa nao hakutaka kukuza mambo, hivyo alinielewa na kuniambia ashanisamehe. Aliniambia niwe na amani. Nilifurahi kusikia hivyo, ila nilimwomba achane na ile kazi, akubali tukakae wote ninapokaa. Hapana mwanangu, hayo ni maisha yako, umeyatafuta mwenyewe. Hivyo ishi baadaye, ukipata watoto utaishi nao. Mama alikataa kabisa kuishi na mimi. Niliamua nimshirikishe Mama Mauvi, na hatimaye tuliweza kumshawishi mama akakubali kuondoka na mimi kuelekea nilipokuwa naishi na Zubeda. Tulipofika sikumkuta Zubeda, hivyo nilihamisha vitu vyangu na kuvipeleka chumbani kwa Zubeda.
Huku mama nikimwachia chumba peke yake. Zubeda alivyorudi nilimwelezea kila kitu, naye alionyesha kuhuzunika sana. Baada ya wiki moja kuisha, nilianza kujiandaa na safari yangu ya kuelekea Kilimanjaro. Nilimnunulia mama yangu simu ili tuwe tunawasiliana nikiwa huko. Nilimwachia kiasi cha pesa cha matumizi ya hapa na pale. Siku ya kuondoka, roho iliniuma sana. Iliniuma kumwacha mama yangu, maana hata kivuli changu sikukiamini kabisa. Nilipoondoka, nilijitahidi kuwasiliana na mama mara kwa mara, akawa ananipa mirejesho ya kila kilichokuwa kinaendelea. Niliendelea na shughuli zangu kama kawaida. Ilifika kipindi nikawa namtafuta mama simpati. Nikimpigia Zubeda ananiambia hayupo nyumbani, hivyo hajui kinachoendelea. Hivyo nikakosa mawasiliano na mama. Nilitamani siku ziishe ili niweze kurudi nyumbani na kumuona mama, kwani ilikuwa ni muda sijawasiliana naye. Siku zilipoisha nilifurahi sana. Hatimaye nikarudi nyumbani nikiwa na shauku kuu. Niliingia chumbani kumwangalia mama, lakini hakuwepo. Nilimwangalia maeneo ya karibu pia hakuwepo. Nilianza kupata mashaka. Nilimsubiri Zubeda aliporudi nikamuuliza, lakini majibu alionipa sikumuelewa kabisa. Ah, wiki mbili zilizopita nilirudi nyumbani, sikumkuta yeye wala mizigo yake, Zubeda aliniambia. Sasa kama ni hivyo, mbona hukuniambia? Nilimuuliza Zubeda. Niliogopa kukuchanganya na kazi zako. Kwanza nilijua atakuwa alienda kuwasalimia kule alipokuwa, hivyo sikupata hata shida ya kukusumbua, kwani nilijua atarudi tu. Hata kama mama yangu angekuaga tu. Haya, polisi umeenda? He, kufanyaje tena? Sikutoa taarifa kwamba kuna mtu kapotea, au unachukulia hili ni jambo la kawaida tu? Sikia Pamela, mi sikuona haja ya kufika huko, kwani nilijua mtu mzima hapotei. Kwa kweli sikuona haja ya kuendeleza malumbano na Zubeda. Niliingia ndani nikaoga, kisha nikaondoka. Nilienda mpaka kwa mama Mauvi ambaye aliniambia amerudi alikokuwa anafanyia kazi. Nilienda ili kumwomba mama yangu arudi kuishi na mimi, kwani nisingemwacha tena. Nilipofika nilitamani nisione wala kusikia, kwani mama yangu nilimkuta akifokewa kama mtoto mdogo na mtu niliyehisi ni tajiri yake kwa kumwangalia. Roho iliniuma sana, nikatamani nikamchukue kwa nguvu niondoke naye, lakini hata geti siku hiyo mlinzi hakunifungulia. Niliishia tu kutazama nikiwa nje. Ilifikia muda nikaondoka. Nilipomuuliza mama Mauvi, aliniambia rafiki yangu alimfukuza mama yangu kwa kumtupia nguo nje huku akimnyang'anya simu kwa kile kilichodaiwa hakumpikia wala kumfulia nguo. Pia alichoka kuomba kwake kila siku, hivyo alikuwa akimpigia kelele, kitendo kilichomfanya Kushindwa kuingiza wanaume wake ndani kwa ajili ya mama, kwani alikuwa akimshauri abadilike, achane na mambo ya wanaume wengi. Hivyo vitu na vingine ambavyo havikutajwa ndo vilisababisha Zubeda amfukuze mama yangu. Baada ya kuambiwa hivyo, hasira zilinijaa kifuani, nikamwaga mama Mauvi na kumwahidi nitarudi siku nyingine. Ila nilimwachia pesa zake na za mama ili akija ampatie. Nilipofika nyumbani, uvumilivu ulinishinda. Nilimuwasha Zubeda kibao cha nguvu. Zubeda alishtuka sana, akaniuliza kwa nini nimempiga. Nilimtukana sana. Malaya wewe, unamalizia hasira zako za kutengwa na wazazi wako kwa mama yangu? Alikufanyaje haswa mpaka umfukuze eh? Simu nimnunulie mimi, halafu wewe unyooshe mavidole yako kama miguu ya mjusi uichukue ili asiwasiliane na mimi, si ndio eh? Ulishindwa nini kunipigia simu? Si ungemwambia mama yangu aondoke eh? Si ningemwambia mwenyewe mama yangu aondoke, ungenipigia simu? Kadri nilivyozidi kuongea ndivyo hasira zilinijaa. Nilimvamia Zubeda na kuanza kumpiga, naye hakuvumilia, alinirudishia. Tulipigana sana siku hiyo, huku tukitoleana matusi ya nguoni bila haya. Na uondoke, sitaki kukuona ndani ya nyumba yangu, ukatafute pa kukaa. Nishakufuga sana mwanaharamu wewe. Zubeda aliniambia, naondoka. Ndiyo, unafikiri nimekosa pa kukaa? Kwa taarifa yako ziko sehemu nyingi tu nitakaa. Nilijibu kwa jeuri, ila sikuwa na sehemu ya kwenda. Zubeda alianza kunitupia nguo zangu nje moja baada ya nyingine. Niliokota nguo zangu, maana zilikuwa nyingi sana kwenye begi hazikutosha. Hivyo nilizipakia ndani ya gari langu siti ya nyuma. Niliwasha gari kwa hasira na kuondoka bila kujua nilikokuwa naelekea. Nilimpigia simu bwana wangu mmoja ili niende kwake. Aliniambia kuwa haiwezekani, kwani mkewe ndo alikuwa amekuja kumsalimia kutoka jijini Arusha ambako ndiko familia yake ilipokuwa. Yeye alikuja Dar kikazi tu. Nilimpigia mwingine akasema hakuwa na chumba cha kutosha, kwani alikuwa na chumba kimoja alichoishi na wadogo zake. Hivyo hakukuwa na nafasi ya mimi kuweza kukaa. Wengine watatu walikuwa wazee na familia zao ambao walishanipa pesa nyingi za kutosha kupangisha nyumba, lakini nilizila pesa zote huku nikiwadanganya bado natafuta nyumba. Ukweli ni kwamba nilipenda kuishi na Zubeda, kwani nilimzoea sana. Sikuona haja ya kuwa mbali naye. Mwanaume aliyehitaji kuwa na mimi alilazimika kupangisha hoteli kwa siku zote tutakazokuwa pamoja. Sikutaka kuishi na mwanaume moja kwa moja. Nilihisi wataninyima uhuru wa kufanya mambo yangu. Nilitafuta msaada kote nikakosa. Nilibaki nazunguka mtaani na gari langu. Baadaye kabisa niliamua kwenda hotelini kuchukua chumba ili nikae hapo kwa muda, huku Nikiwaza cha kufanya. Chumba nilikipata ambacho kwa siku bei yake ilikuwa ni 200,000. Sikutaka kwenda hoteli Mchwara, kwani niliona mimi ni superstar, nilitakiwa kuishi maisha ya ghali, kwani ningeenda hoteli ndogo wangenicheka. Nilikaa hoteli hiyo ya kifahari ambayo hata chai yake tu mlo mmoja bila 15,000 usingepata chai. Chakula cha mchana na usiku vilikuwa vina bei ya juu zaidi. Nilipenda kubadili nguo kila siku. Nilipenda kwenda klabu za maana, kunywa vinywaji vya gharama. Nilipokuwa nafanya kazi za wanamitindo, nilipewa barua ya kusimamishwa bila kujua kosa mpaka pale nitakapoitwa. Nilikaa hotelini mle kwa muda wa miezi miwili. Nikaanza kuona pesa zangu zimepungua. Niliwaza sana. Nikajua Zubeda ana msaada kwangu, maana hata kazini najua ni yeye ndiye aliyefanya mipango. Hivyo nilijua kupitia yeye nitapata kila kitu. Nikipata pesa sasa hivi nitanunua nyumba yangu. Niliwaza, lakini sasa subiri nikamwangalie, nimwangukie Zubeda. Nilifungasha vilago vyangu na kurudi kwa Zubeda. Nilimwomba msamaha akanisamehe. Nilimwelezea hali yangu halisi ya kiuchumi. Watu washaanza kukuchezea, inabidi uende kwa mtaalamu ukajisafishe, Zubeda aliniambia. Kesho yake asubuhi na mapema tulishika njia mimi na Zubeda tukaelekewa kwa mganga. Nilikuwa nishazoea kusikia waganga wanakaa sehemu chafu, ila mganga huyu tuliyeenda kwake alikuwa tofauti, kwani alikuwa hakai sehemu chafu, lakini pia hakuwa mchafu, alikuwa ni msafi. Kabla sijaeleza matatizo yangu, alikuwa ashayajua. Hivyo nilichofanya ilikuwa ni kuongezea kidogo. Nilipewa dawa za kutumia na masharti madogo sana. Niliamini maneno aliyoniambia. Niliamini maneno aliyoniambia Zubeda tukiwa nyumbani. Urudi kwa ajili ya kuniletea mrejesho wa kazi yangu, sawa eh? Nilikubali. Tuliondoka na Zubeda kurudi nyumbani. Pia usisahau kujitangaza sana mitandaoni ili kila mtu macho yake yawe kwako na habari zote zikuhusu wewe, Zubeda aliniambia. Kivipi tena? Unatakiwa kutafuta mpenzi ambaye utaweka picha zake mkiwa mtandaoni wote mnabusuana, wakati mwingine mnaonyesha mpo katika tendo lenyewe, ila msionyeshe viungo vyenu nyeti au mzizibe. Yani hapo kila mtu atakuwa anakufuatilia wewe, atatamani kujua leo umeweka picha gani. Aha, kumbe ndiyo. Tena unaweza kuburisha picha zako za uchi mwenyewe, tena hizo zitakupa umaarufu sana. Nilishangaa sana, lakini sikuwa na namna, maana ilibidi nikubali. Zubeda, hayo unayoyasema yana ukweli eh? Sasa wewe ulihisi nini? Usimamishwe kazi bila sababu, halafu pesa ziishe tu, unahisi kuna nini hapa?
Hata sielewi kwa kweli. Shoga ndo hivyo, unatakiwa ukasafishe nyota yako. Kuna mtu ashaanza kuitembelea na usipokuwa makini utapotea kabisa kwenye anga la umaarufu. Hapana, sihitaji kupotea, nisaidie. Shoga, maisha haya bila kujulikana mjini unafikiri nitaishije? Nishazoea nikipita huku Pamela, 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 Pamela. Leo hii nirudi kuwa Niyonkunda? Hapana, kwa kweli. Naomba unisaidie. Naomba unisaidie kabisa. Yaani nilivyokuwa napenda pesa, sikutaka zipotee kabisa. Umaarufu nao niliupenda, sikutaka nififie kabisa. Basi Zubeda aliniambia kuwa atanipeleka kwa mganga mwenye masharti nafuu. Tena akaniambia sio wale waganga wanaoniambia niue, Wala ingawa unaweza kumtumia unayempenda kupata utajiri pasi na kumuua. Kwa hiyo niliamini maneno yake. Tena usisahau lile swala nililokuambia la kuvujisha picha. He, jamani Zubeda, yaani nivujishe picha mwenyewe kweli? Ndiyo, halafu najua magazeti yatakuandika. Kitakachofuata utaenda kujilalamisha kuwa labda mpenzi wako amezivujisha au ulikuwa na simu au kompyuta imepotea. Sasa hizo picha zilikuwa humo ndani ndo akaziposti. Wewe huoni itakuwa rahisi? Hamna atakaye kushtukia. Watu wataniamini kweli? We, tena watakuonea huruma. Inabidi ukienda uwe unalia kabisa, huku ukitishia kumfunga aliyefanya hivyo endapo tamkamata. Tena utatangaza kutoa donge nono kwa atakayefanikisha zoezi hilo. Lakini hata wasipokuamini tayari utakuwa ushaongeza watu wa kukufuatilia na kufuatilia habari zako. Tena kwa swala la mpenzi, tafuta mzee sana au mdogo kukupita, ndo itanoga zaidi. Maana si unajua wabongo, yaani hizo habari ndo wanazipenda sana. Sasa huyo mpenzi akikataa akasema tuweke usiri, itakuwaje? Yaani wewe unavujisha picha zenu za utata mwenyewe, tena sio moja, nyingi zikiwa na matukio mbalimbali. Pia unaweza kumpata atakayependa kuuza sura mtandaoni. Atakuwa amekuokoa kutopata kazi kubwa sana. Oh, asante sana. Kumbe unanipenda hivyo? Usijali, mimi nakupenda, wewe tu hujui hilo. Haya, nitafanyia kazi ushauri wako. Maneno hayo Zubeda aliniambia baada ya kutoka kwa mganga. Kiukweli sikutaka kupoteza umaarufu wala pesa. Hivyo nilijitahidi kufanya hayo kwa nguvu zangu zote. Baada ya mwezi mambo yangu yalikuwa mazuri sana, kwani nilipata umaarufu mkubwa baada ya kuvujisha picha zangu mwenyewe za uchi. Kila mtu alitamani kunifahamu, kitu kilichopelekea kuwa na wafuasi wengi mitandaoni. Yaani Instagram yangu ilifurika watu, TikTok ndo usiseme, Twitter, Facebook, yani kila sehemu watu walikuwa wananiongelea mimi. Nilijitahidi kununua nguo nzuri na nyingi zikionyesha sehemu kubwa ya mwili wangu ambazo nilizitumia sana kupigia picha na kuweka mitandaoni. Idadi ya wanaume kunitongoza ilizidi. Ikawa ni kazi kwangu kuchagua yule mwenye maslahi makubwa. Pia nilihakikisha nikiwa nao napiga picha bila wao kufahamu, kisha naweka mtandaoni, huku nikijifanya kutokujua lolote juu ya picha hizo. Nilimpata mpenzi ambaye kwa bahati nzuri hakuwa mzee wala mdogo sana, ambaye hakuwa mzuri wa sura lakini alikuwa na pesa. Hivyo alinisaidia kukuza jina huku nikijinadi mitandaoni kwamba sijali wanayosema, kwani mapenzi hayaangalii sura, ili mradi nilimpenda kutoka moyoni.
na yeye ndo chaguo langu la milele. Watu walihitaji sana kunifuatilia, wengine wakinipongeza kwa kuwa jasiri. Kumbe ilikuwa ni janja yangu tu ya kutaka umaarufu na wafuasi wengi. Ilifikia kipindi mpaka tukatangaza ndoa ambayo ilikuwa ni gumzo kila sehemu. Ingawa pamoja na kuwa naye sikuacha kuweka picha nikiwa na wanaume wengine kisiri, nilitumia akaunti zangu nyingine. Na nilipoulizwa juu ya hilo, nilidai ni wabaya wangu walinifanyia kusudi ili niachwe, kwani tulifikia hatua nzuri na mpenzi wangu. Kuna muda nilidai ni picha za kutengeneza ili tu wanigombanishe na mpenzi wangu, kwa sababu tulifikia hatua nzuri na wengi wao walikuwa hawajaifikia. Joram alidhamiria kunioa kweli, kwani alinitambulisha hadi kwao, ila mimi sikuwa tayari kwa sababu nia yangu ilikuwa ni kumtumia ili kupata umaarufu na pesa, huku nikijidai nikimpenda sana mbele yake na mashabiki pamoja na ndugu zake, ila ukweli niliujua mwenyewe. Basi niliendelea kuwa na Joram. Ilitokea kampuni iliyonisainisha mkataba wa kucheza filamu, huku akiahidi kunifundisha, kwani niliwaambia siwezi. Ila walitaka kuuza, kwani jina langu lilikuwa kila sehemu mtandaoni. Hivyo watu walivutiwa kila waliponiona, si kwa uzuri tu, bali hata kwa ubaya, kutokana na mambo niliyoyafanya. Sikuwahi kwenda kumtembelea mama yangu wala kumjulia hali. Nilichothamini ni pesa kwanza na umaarufu, mama baadaye. Nilinogewa sana na pesa na utajiri nilioanza kuupata, kwani hata wanamuziki walinitumia kuonekana katika video zao kama video vixen. Hivyo niliamua kurudi kwa mganga ili anifanyie manuva, utajiri uzidi na umaarufu pia, kwani japokuwa nilikuwa nina kila kitu changu ikiwemo nyumba, magari, hata baadhi ya maduka, lakini sikutosheka. Nilihisi nahitaji kupata zaidi ya hivyo. Mganga alinipa dawa zingine, huku hizo zikilenga kudhoofisha msanii mwenzangu aliyekuwa amenizidi kiwango cha uigizaji na pesa. Hivyo kudhoofisha yeye kutanifanya mimi kuwa juu zaidi bila yeye kujijua, huku yeye na mashabiki wake wakibaki wanaamini kwamba upepo wa sanaa umebadilika, ni zamu ya watu wengine. Sharti alilonipa mganga ni kuto kushiriki katika matukio mbalimbali ya wasanii wenzangu, zikiwemo harusi na misiba, huku nikiweka kisingizio changu udhuru au kutaka kuchangamana na baadhi ya watu, kwani kwenye mikusanyiko kuna mengi. Lengo langu lilifanikiwa, nami nikawa juu zaidi kumpita hata Sabrina ambaye nyota yake ilidhoofishwa ili mimi kuwa juu. Maisha yaliendelea kuwa mazuri upande wangu. Niliamua kumwacha mpenzi wangu makusudi, nikidai siko tayari kuolewa kwa muda huo. Pia nilikuwa nahitaji kuanzisha uhusiano na mtu mwingine ili nimtafute ambaye atanifaa kwa ndoa, na nilifanya hivyo baada ya kumpata kijana Davis ambaye alikuwa mfanyabiashara maarufu. Lakini sheshe ilikuwa ni kwamba alitaka nimzalie mtoto. Hapo ndo palikuwa pagumu kwangu, kwani nilihisi nitapoteza mvuto wangu, wa wanamitindo, lakini pia nilikuwa nishachomwa sindano za kufunga mirija ya uzazi kipindi nipo kwa Mama Melissa, hivyo sikuwa na uwezo wa kubeba ujauzito, ila nilimlia muda nikimwambia asubiri, huku nia yangu ikiwa ni kula pesa zake zaidi. Baada ya kukamilisha lengo langu, niliamua kuachana naye huku nikimwambia siwezi kuzaa, kama atahitaji kuzaa atafute msichana mwingine. Kwa muda wa mwaka mmoja nilikuwa nishaachana na wapenzi kama watatu, huku wanne tukiwa ukingoni ili kuachana. Mahusiano yangu yote niliyaweka mtandaoni, hivyo yaliniongezea umaarufu sana. Nikawa Pamela kila sehemu najulikana. Niliamua kujaribu kuimba, lengo langu likiwa ni kuteka kila sehemu ili niwe natajwa mimi tu. Nilimtafuta msanii aliyekuwa kwenye chati ya mziki muda huo, aliyeitwa Bonshine. Nilimwambia nahitaji anifundishe mziki, ila taratibu nilianza kujenga naye mahusiano ya kimapenzi mpaka tukawa wapenzi kabisa. Kwa muda wa miezi 9 tulikuwa tushaachia nyimbo 3 huku zikiuza sana kwenye anga la mziki. Pia majina yetu yaliuza sana ukizingatia nilikuwa nishakuwa maarufu. Mimi ndiye niliyemfanya Bonshine kuachana na mpenzi wake aliyemtoa kimziki wakati bado hajawa maarufu, lakini wala hata mshipa wa aibu haukunicheza. Nilijijali mimi na nafsi yangu. Wakati jina langu linaendelea kutoboa mipaka ya nchi hata nje ya nchi, wafanyabiashara wakubwa nao pia na wanasiasa hawakuacha kunitolea macho, japokuwa walijua kabisa kuwa nipo na Boni na uhusiano wetu ulikuwa unajulikana nchi nzima. Walitumia pesa zao kunipata, nami sikujivunga, kwani walikuja na mkwanja mnene, ila tulifanya siri. Na pale ziliposanuka nilikanusha, huku nikisingizia walikuwa ni wabaya wananionea wivu. Kitendo kilichofanya Boni kuniunga mkono na kuziba masikio kwa kile alichokisikia, akijua nampenda kwa dhati, na alidhamiria kunioa. Wale wale wafanyabiashara na wanasiasa walinitumia kusafirisha madawa ya kulevya kwenda nje ya nchi, na pale nilipokamatwa waliniokoa huku wakiziba ishu kwa pesa zao. Hivyo watu hawakujua, hata Bonshine hakujua. Mara nyingi alijua anaenda nje ya nchi kwenye show au kwenye mambo yangu ya urembo. Kumbe kuna muda nilienda kuuza madawa ya kulevya. Maisha yaliendelea, nikawa maarufu kila kona. Tukawa tumepanga mipango ya kufunga ndoa na Bonshine. Kwa sababu alikuwa Muislamu, sikuona shida, kwani nilijua muda wowote ningeweza kudai talaka yangu na kuondoka. Ila nilimng'ang'ania, kwani alikuwa ashakuwa msanii maarufu sana mpaka nchi za mataifa mengine. Alikuwa ashashinda tuzo mbalimbali zikiwemo za MTV, Afrima na nyingine. Na hapa nchini kwetu alikuwa ashajizolea tuzo nyingi zisizo na idadi. Nilijua nikiendelea kuwa naye nami nitaendelea kuwa maarufu na jina langu litazidi kuwa midomoni mwa watu wote. Niliona utajiri wangu hautoshi, hivyo nilirudi tena kwa mganga ili niongezee. Binti, sharti la sasa litahusisha damu, uko tayari? Mganga aliniuliza.
Ah, mtaalamu, tokea tumeanza ushaiona sharti yako yakanishinda? Hapana, umejitahidi sana, ila sharti la hivi wenzio wengi huwa linawashinda, ndo maana nimekuuliza. Sasa kama unaona litanishinda, kwa nini usibadilishe ukanipa lingine? Hapana, kulingana na kiwango cha utajiri wako na kile unachohitaji kwa sasa, inabidi damu ihusike ili upate kile unachokitaka. Sawa, mi sidhani kama nitashindwa, we niambie tu. Sawa, sharti lenyewe ni hivi: unatakiwa kumtoa kafara mama yako mzazi. Mpenzi msikilizaji, na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 11 ya simulizi yetu nzuri ya Umaarufu Uliniponza. Nadhani sasa unaanza kuona jina la simulizi yetu na mambo yanayoendelea namna yanavyoshabihiana. Je, Pamela atakubali kumtoa mama yake kafara ili aongezewe utajiri, au atakubali utajiri wake upungue au ubaki vile vile na mama yake abaki kuwa hai? Usikose kuendelea kusikiliza simulizi hii nzuri kabisa. Simulizi hii nzuri imetungwa na kusimuliwa na Linet Shavu. Hii ni Shavu TV, njoo tupeane shavu.